Kuficha madhaifu. Tunatumia cheo ama kitu gani ama nafasi kuficha madhaifu, na ndo maana tunakuta wagonjwa sana wamo makanisani, watu wenye tabu sana wamo makanisani. Na ukiangalia watu wenye shida mbaya, wengi wao ni warokole, waombaji wanaonena kwa lugha. Unakuta mtu ananena kwa lugha vizuri, lakini anapitia changamoto, ananukia changamoto. Unajiuliza, je, kuokoka kama ni hivi, ni bora nisiokoke? Kuna mtu anaweza kugairi kuokoka kwa sababu ya kumtazama mtu mmoja hivi. Haleluya! Mtu anaweza kugairi kuokoka kwa sababu ya kuona walokole wanavyonukia changamoto. Nini huwa kinatokea kwa watu wa Mungu kuonekana wana shida zaidi? Ni watu ambao wana nafasi, sema na nafasi, wenye nafasi ama wenye cheo, wanakuwa hawawezi kufunguliwa tena, kwa sababu analizika katika kiwango cha ufungulivu cha kutokuwa mtu asiyehudhuria ibada. Mwanzoni ulikuwa hauwezi kuhudhuria ibada, sasa unaweza kuhudhuria ibada. Ni ufungulivu, sio ufungulivu? Ukiona mtu alikuwa hahudhurii ibada, ukiona mtu aendaji kanisani, ukiona mtu haendi kusali, ukiona mtu hataki maombi, huyo mtu ni mfungwa. Sema mfungwa. Huyo mtu ni mfungwa. Ukiona unatoka nyumbani kwako, destination church, unaenda kanisani, lakini unabishana na watu njiani wakiendelea na shughuli zao kana kwamba Mungu hayupo, jua ya kwamba hao watu wamefungwa. Haleluya! Hao watu wamefanyeje? Wamefungwa. Sema wamefungwa. Sema wamefungwa. Kwa hiyo mtu anakuja amefunguliwa kwenye kifungo cha kuja kanisani. Haleluya! Haya, kifungo namba 1 kimefunguka. Kifungo namba 2, halikuwa haelewagi neno, hata kama mhubiri ahubiri mpaka jasho litiririke, yeye haelewi chochote. Amefunguliwa, amefikia kiwango cha mhubiri akihubiri anasema hamina, neno linaingia moyoni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni ufungulivu pia. Anaweza pia kadiri anavyokaa kanisani akafunguliwa kiwango chengine, ngazi nyingine ya yeye kusoma neno la Mungu. Mtu anaweza kuwa kanisani lakini asiweze kulisoma neno la Mungu kabisa. Haleluya. Anaweza kuwa kanisani lakini hawezi akalisoma neno la Mungu kabisa. Ni kifungo, sio kifungo? Ni kifungo, sio kifungo? Kwa unakuta huyo mtu anaanza kusoma neno, anakuwa anatulia, anachukua Biblia yake, anafungua, anasoma. Amefunguliwa ngazi ngapi? Kanisani, kusikia neno na kusoma neno. Tayari amefunguliwa ngazi tatu. Haimaanishi kwamba amekamilika. Haleluya. Haimaanishi kwamba amekamilika. Kuna viwango vingine lazima uendelee kufunguliwa. Anaweza kusoma neno lakini bado hajampokea Roho Mtakatifu. Hajampokea nini? Ngazi ya 4, anatakiwa ampokee Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza kuona mtu akampokea Roho Mtakatifu, sasa tunaanza kumuona akibubujika kunena kwa lugha. Amefunguliwa, hajafunguliwa? Haleluya. Kila Mkristo unatakiwa kunena kwa lugha. Ni kiwango. Kama ikiwa haujui kunena kwa lugha, lazima ufunguliwe unene kwa lugha. Na ishara hizi zitafuatana na wote waaminio, kwa jina langu watashika nyoka na mikono, wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Haleluya. Watanena kwa lugha mpya, wataongea kwa lugha mpya, watanena kwa lugha mpya. Haleluya. Lazima Mkristo afikie kiwango cha yeye kunena kwa lugha. Sema nataka kunena kwa lugha. Sema nataka kunena kwa lugha. Haleluya. Ni kiwango cha ngapi hicho? Cha ngapi?
Cha nne, ya lazima ifikie hatua ya wewe. Hiyo ni language ya mbinguni, language ya mbinguni. Utakuweje mkazi wa mbinguni na wewe haujui language ya mbinguni? Huko mbinguni tunanena kwa lugha, hatuongei Kichaga huko mbinguni, hatuongei Kinyakyusa mbinguni, hatuongei huko sijui Kimeru mbinguni, tunaongea lugha ya mbinguni. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo kama wewe ni mwenda mbinguni, lazima uwe na ishara ya kunena kwa lugha. Rama karaboshekeramanda ikaramande ya moshaka ye masaya. Haleluya. Pako yamanda ya masheke yamanda. Lazima unene kwa lugha. Li karamande riboshaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani wakikuchokoza kidogo na waka, kwa sababu unaponena kwa lugha katika namna nyingine unabadilika kwa mwali wa moto. Unakuwa mwali wa moto. Mizimu wakiongea kwa lugha yao, unaongea kwa lugha ya mbinguni, unawachanganya. Kuna mahitaji mengine hautaki kuyapeleka kwa lugha ya Kichaga, ndio maana mizimu ya Kichaga inashika maombi yako. Kuna maombi mengine hautaki kuyaomba kwa lugha ya Kiswahili, mizimu ya kina nani hao?
Wazalamu.
Wazalamu inaishika maombi yako. Haleluya. Hautaki kuomba kwa Kiingereza, maombi ya Waingereza inashika maombi yako. Hautaki kuomba kwa Kifaransa, mizimu ya huko inashika kwa sababu hii lugha ni ya kwao. Natakiwa uombe lugha isiyoeleweka. Karamashatarabamanda rikaramande osha. Ndani ya moyo wako unasema, Bwana, mahitaji yangu nifunguliwe kuhusu habari ya ndoa, nifunguliwe kuhusu habari ya uchumi. Haleluya. Bwana anajua kusikia lugha yetu, hata nikisema ta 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 ta, mbinguni wananielewa vizuri. Maana anajua maneno mawazo ya moyo wako hata kabla hujaomba. Roho Mtakatifu anajua kutafsiri maombi yako. Haleluya. Ndio maana watoto wa Mungu lazima wafikie hatua ya kunena kwa lugha. Sema ni ufungulivu huo. Huo ni ufungulivu. Bwana asifiwe sana.